Bana, kwa siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo kwa ulimwengu wa burudani hapa nchini tunazungumzia muziki, lakini pia na mpira wa miguu yani football, ni siku ambayo haiwezi kuja kusahaulika. Tarehe ya siku ya jana tarehe 19 mwezi wa 10, bana, Tanzania ni ngumu sana kuweza kusahaulika, kwani dabi ilipigwa, kuna watu waliumia pia, lakini sio tu dabi bana. Tukija kwenye ulimwengu mzima wa burudani mziki hapa kwetu Bongo bana, kwa siku ya jana ulikuwa ni usiku wa TMA ambao tuzo mbalimbali ziliweza kutoka kwa siku ya jana. Wasanii wengi zaidi waliweza kuchukua tuzo kwa siku hiyo ya jana, na wako watu ambao waliweza kufurahia, lakini pia wako watu ambao waliweza kuumia kwa siku hiyo ya jana. Moja kati ya watu ambao waliweza kuzungumza mengi zaidi nitakufahamisha pia kadri siku zinavyozidi kwenda. Jana star wa muziki wa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, namzungumzia Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, kwa siku ya jana alishaini sana kwenye tuzo za Tanzania Music Award 2024, naizungumzia mwaka huu hapa ambazo ziliweza kufanyika bana usiku wa kuweza kuamkia leo. Nasibu mwenyewe aliweza kushinda tuzo kama 5 hivi kwa siku ya jana, jambo ambalo kuna wengi zaidi wamezungumzia pia kuhusiana na tuzo hizo ambazo Diamond ameweza kuzichukua tuzo 5. Tuzo ya kwanza ambayo Diamond aliweza kuchukua, alichukua tuzo ya msanii bora wa mwaka 2024, lakini aliweza kuchukua tuzo pia ya mtumbuizaji bora wa mwaka 2024, lakini pia nyimbo yake ya Achi aliweza kuichukua bana, iliweza kuchukua tuzo ya dansi bora kwa mwaka, lakini hiyo ni upande wa audio. Lakini upande wa video pia Achi pia aliweza kuchukua pia tuzo kwa mwaka huu 2024, lakini aliweza kuchukua kolabu bora ya mwaka kupitia nyimbo ya Enjoy ambayo aliweza kushirikishwa na Jux, si ndiye? 2024 ikafanya TMA kumpa tuzo 5 kwa siku ya jana. Kura zilikuwa zinapigwa kawaida vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Lakini kwa upande mwingine wa msanii Harmonize, yeye aliweza kuchukua baadhi ya tuzo zake, na yeye ambao kwa upande wake Harmonize pia aliweza kushinda bana tuzo nyingine ya wimbo bora wa mwaka kupitia nyimbo yake ya Single Again. Single Again mpaka sasa hivi tulikuwa tunakuambia pia kwamba Single Again ni moja kati ya nyimbo ambayo ni kali kwa Harmonize, na hana hit song nyingine isipokuwa Single Again. Hakuna nyimbo nyingine ambayo Harmonize anayo ambayo ni hit song zaidi sana ya Single Again, ndio nyimbo ambayo ni bora. Lakini Harmonize pia aliweza kuchukua tuzo ya album bora ya mwaka ambayo nyimbo yake kupitia albamu yake ya Visit Bongo, Harmonize aliweza kuchukua bana tuzo yake nyingine. Lakini kwa upande wa ma DJ pia aliweza DJ mkali wa mwaka aliweza kuchukua DJ LB kwa siku hiyo ya jana. Lakini album bora ya mwaka na DJ bora wa mwaka iliweza kwenda hivyo bana kwa siku ya jana. Jana ziliweza kutolewa tuzo nyingi zaidi, lakini wengi wakasema kwamba Diamond alihitaji tuzo 7. Mmoja kati ya watu ambao alisema hivyo ni mzee mzima B Baba Levo, si ndio? Fundi Majumba alisema kwamba Diamond alihitaji kupatiwa tuzo au 7, lakini sio tu 5. Lakini yote kwa yote ni moja kati ya maneno, lakini kiukweli usiku wa jana ulienda vizuri zaidi, uliwekewa nakshi sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa wale wote ambao waliweza kuchukua tuzo kwa siku ya jana. Tutazidi pia kuwekea uchambuzi hapo baadaye pia vizuri, lakini hapo tumekupa info tu ya kati ya Harmonize na Diamond, lakini pia na baadhi ya wasanii ambao wameweza kuchukua. Kwa hiyo baadaye pale tutakufafanulia vizuri zaidi ilikuwaje mpaka na zoezi zima la upigaji kura. Kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha ili kuwa kwanza kwa kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.